Mambo vipi ndugu mtazamaji, na karibu sana katika mfululizo wa vipindi vya Ni Rahisi Tu na Vodacom vyenye lengo la kukuelimisha pamoja na kukuhabarisha kuhusiana na huduma pamoja na bidhaa mbalimbali kutoka Vodacom Tanzania. Utakuwa na mimi mtangazaji wako Mario Mpingirwa nikiwa nimeungana na Bwana Ramadhan Ramadhan, mkuu wa kitengo cha network kutoka Vodacom Tanzania. Bwana Ramadhan na mimi leo nafikiri tutaenda kuzungumzia zaidi kuhusiana na huduma ya 5G. Nafikiri wengi tayari tutakuwa tumeshasikia kwamba Vodacom Tanzania ndio mtandao wa kwanza kuleta mapinduzi haya ya 5G. Bwana Ramadhan, hongereni sana.
Asante sana, asante sana Bwana Mario.
Naam, naam. Mapinduzi haya ya teknolojia ya mawasiliano kutoka 4G mpaka kwenda 5G yana maana gani kwa mtumiaji wa mtandao wa Vodacom?
Asante sana Bwana Mario kwa swali zuri. Sasa labda nianze kwa kusema kwamba kwanza kabisa sisi kama Vodacom tunajivunia kwamba tumekuwa kampuni ya kwanza Tanzania kuleta haya mawasiliano ya 5G nchini kwetu. Ikumbuke kwamba hapa Afrika kuna nchi kama 8 ama 9 tu ambazo ndio zina mawasiliano haya ya 5G. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia sana kwetu sisi kama Vodacom, na pia tunaamini kwamba teknolojia hii ya 5G inakwenda kuleta mapinduzi makubwa sana kwenye sekta mbalimbali hapa Tanzania. Tunaamini kwamba inakwenda kuleta mapinduzi kwenye sekta ya kilimo, ambapo sasa wakulima wataweza kutumia teknolojia za kisasa kama drones kuweza kufanya kilimo cha kisasa. Lakini pia tunaamini kwamba sekta ya viwanda itakwenda kufaidika na matumizi pia ya 5G, kwa sababu ikumbuke kwamba 5G ndio teknolojia pekee inayotumika zaidi kwenye mambo ya industrial robotics. Kuna matumizi mengine mengi sana ya 5G ambayo tunaamini kwamba sekta mbalimbali hapa nchini zitakwenda kufaidika nayo. Lakini pia kwenye matumizi ya kawaida ya internet, 5G inakwenda kuleta internet yenye kasi kubwa kupita maelezo. Ukitaka kuilinganisha kasi inayoletwa na mtandao wa 5G na ukilinganisha na ile inayoletwa na mtandao wa 4G ni vitu viwili tofauti. Kama ndugu mtazamaji utakuwa ulifuatilia event yetu ya kulaunch 5G pale katika ukumbi wa Mlimani City, unaweza ukaona kwamba wakati tunafanya speed test, wakati 4G iko kwenye 28 kbps, Mbps, 5G ilikuwa kwenye 250, 260.
Hizo ni kasi za internet, yes.
Hizo ni kasi. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kasi ya mtandao wa 5G ni karibu mara 10 mara 20 ya kasi ya mtandao wa 4G.
Sawa sawa. Lakini kwa matumizi ya kawaida tu ambayo wengi tunatumia labda kuingia kwenye social media, kuangalia video mtandaoni, kushusha maudhui tofauti tofauti ambayo yanakuwa si marefu sana. Na tayari tumeona teknolojia ya 4G ilikuwa ikifanya vizuri. Hii ina maana gani kwa mtumiaji wa matumizi ya kawaida kabisa?
Sasa kama ambavyo nimekueleza Bwana Mario kwamba tofauti kubwa iliyopo kati ya 5G na 4G, kwanza ni uwezo mkubwa wa 5G wa kupakua data nyingi zaidi kwa muda mchache. Lakini pia ni swala lingine ni swala la delays ambayo kwa kitaalam tunaita latency. 5G ina latency ambayo ni karibu kabisa na zero. Kwa maana ya kwamba latency ambayo imeelezwa kwenye nadharia ya teknolojia ya 5G ni chini ya 10 millisecond. Wakati latency ambayo imeelezewa kwenye nadharia ya teknolojia ya 4G ni inaweza kuwa ni karibu 50 millisecond ama zaidi. Kwa hiyo hilo ni swala moja hapo. Kwa hiyo unapozungumzia kupakua data kwenye social media, 5G tunasema kwamba in a blink of an eye, yani jicho lako likifumba na kufumbua tayari utakuwa umepakua mzigo mkubwa sana compare na 4G.
Tayari. Ni sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini
Sasa kama tunaweza kupakua mzigo mkubwa namna hiyo ndani ya sekunde chache, hiyo ina maana gani katika matumizi ya bando? Kwamba spidi inapokuwa kubwa ndivyo bando inavyotumika zaidi, ama uhusiano wa spidi na hiyo 5G ikoje?
sasa Bwana Mario, labda nikupe mfano mmoja mdogo. Nikichukua ndoo mbili za maji alafu nikazijaza maji mpaka juu yakiwa sawa, alafu upande ndoo moja nikatoboa katundu kadogo nikaweka kama vile vimrija vya peni. Unajua vimrija vya peni vile.
nikakiweka pale, na ndoo nyingine nikatoboa size kubwa, size ya labda ya glasi ama kipenyo cha kama futi 1 hivi. Sasa nitakapofungulia yale maji yaanze kushuka chini, unajua hii ndoo ambayo ina kipenyo kikubwa inaweza ikaisha kwa sekunde 2, sekunde 3, wakati hii ndoo ambayo ina katundu kadogo inaweza ikaisha, inaweza ikakaa siku nzima haijamalizika.
Ni kweli.
Sasa hiyo ndio tofauti kubwa ya matumizi ya mtandao wa 5G ukilinganisha na matumizi ya mtandao wa 4G. Kwa maana ya kwamba wateja watanunua bando inayofanana, lakini mteja ambaye atatumia teknolojia ya 4G ulaji wake wa ile bando utakuwa ni mdogo sana ukikompea na mteja ambaye anatumia teknolojia ya 5G.
Ya 5G.
Yeah.
Sawa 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 sawa. Sasa tunapokuja katika swala la kudhibiti matumizi sasa. Sawa ndio tunafurahia kasi ya internet ya 5G, lakini tunataka kudhibiti matumizi yale yawe ya kawaida. Yeah.
Kitu cha kwanza ambacho naweza nikasema, kwanza niwapongeze kwa sababu ya kuandaa kipindi hiki, kwa sababu nafikiri moja ya vitu ambavyo ni vya msingi kabisa kwa wateja kuvifahamu ni elimu ya namna hivi vifurushi vinavyofanya kazi. Kwa hiyo nichukue fursa hii kukupongeza wewe na timu yako kwa namna ambavyo mnaielimisha jamii, kwa sababu kwa kweli ni jambo la msingi sana jamii ifahamu namna ambavyo hivi vifurushi vinafanya kazi. Kwa hiyo tunapokuja kwenye swala la udhibiti, kwanza kabisa mteja mwenyewe anatakiwa awe na ufahamu wa kitu anachotaka kukitumia. Namaanisha kwamba kwa mfano unataka kuangalia movie, unatakiwa uwe unafahamu kwamba ukitumia mtandao wa 5G utaiona hiyo movie yako haraka, utaipata hiyo movie yako haraka, lakini pia bando yako itaisha haraka. Kwa hiyo ni kitu ambacho mteja anatakiwa afahamu. Lakini pia kuna baadhi ya vitu vidogo vidogo ambavyo wateja wamekuwa wakijisahau ambavyo ni kitu cha msingi sana waanze kukumbuka, kufanya udhibiti wa matumizi ya vifurushi vyao. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba unapokuwa umefungua simu yako, ukafungua tovuti ya Instagram kwa mfano, ukaona picha zimefunguka tu bila wewe mwenyewe kuzigusa pale zifunguke. Maana yake ni kwamba simu yako imewekwa kwa namna ambayo picha zinafunguka zenyewe bila wewe kuzifungua. Na hii inasababisha bando yako iondoke, inawezekana pasipo wewe mwenyewe kujua. Kwa hiyo ni vizuri wateja wafahamu kwamba kama unataka kudhibiti matumizi ya vifurushi vyako, basi uhakikishe kwamba simu yako iko imesetiwa namna ambapo ni lazima utoe, tunasema permission kwa neno la Kiswahili, lakini lazima utoe permission, ni kama uruhusu picha ifunguke.
Ni kama kuruhusu ruhusa, yeah.
Lakini pia kuna vitu vingine ambavyo simu za mkononi zimekuwa zikifanya pasipo watumiaji kujua. Kwa mfano kuna kitu kinaitwa software update. Hii ni kwamba kila baada ya muda fulani yule mtengenezaji wa simu anatengeneza software nyingine ili kutatua matatizo ambayo yameonekana kwenye software ya zamani. Sasa ile nayo ukiacha ifanye yenyewe automatically, maana yake ni kwamba kipindi inafanya wewe utakuwa huna taarifa, lakini bando yako ama kifurushi chako kitakuwa kinaisha. Kwa hiyo kama unataka uwe na udhibiti wa matumizi ya kifurushi chako, basi uhakikishe kwamba zile updates ambazo unazifanyika kwenye application mbalimbali umezidhibiti, kwa maana kwamba utazifanya endapo tu unataka kuzifanya. Kwa hivyo ni moja ya baadhi ya vitu ambavyo wateja wanatakiwa wafahamu tunapoenda kwenye kuanza matumizi mapya ya mtandao wa 5G.
Sawa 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 sawa. Labda Bwana Ramadhan ungetuelekeza ni jinsi gani naweza kupata kasi hii ya 5G.
Sawa sawa. Asante sana Bwana Mario. Sasa ili mteja wa kawaida aweze kupata na kuitumia teknolojia ya 5G anahitaji mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza ni kuwa na SIM card ambayo tayari ina teknolojia ya 4G. Sasa tutakachokifanya na ambacho tunaweza nikasema kwamba tayari tumeshakifanya, tumeziongezea uwezo zile SIM card zao ili ziweze kushika pia na SIM card, kushika mtandao wa 5G.
Ya 5G.
Lakini zaidi ya hapo, mtumiaji anatakiwa pia kuwa na simu ambayo ina uwezo wa kushika Mawasiliano ya 5G. Sasa viswaswadu na simu nyingine ambazo sio ni za zamani haziwezi kushika mtandao wa 5G. Nafikiri simu nyingi ambazo zimetengenezwa kuanzia mwaka 2020, 2021, 2022 ndio simu ambazo zinaweza kushika mtandao wa 5G. Kwa hiyo na waasa watumiaji kwamba wanatakiwa kuangalia kama simu zao zinaweza kusupport network ya 5G. Na katika kulifanya hilo tumeamua pia kwamba tutatengeneza namna maalum ambapo mtumiaji anaweza akaweka USSD code kwenye simu yake.
Sawa sawa.
Anaweza akaingiza namba kwenye simu yake ikamletea taarifa kwamba simu yake ina support 5G ama haisupport. Hili nafikiri tayari liko kwenye mpango mkakati wetu wa kulifanya, na nadhani hivi karibuni tutaweza kuwataarifu watumiaji namna ya kuangalia kama simu zao zina support 5G ama hazisupport. Kwa hivyo ndio vitu viwili ambavyo mtumiaji anatakiwa kuwa navyo ili aweze kupata mawasiliano ya 5G na aweze kutumia network ya 5G.
Ni sawa sawa. Umezungumza hapo kidogo kuhusiana na kutumia USSD code kwamba nikiweka namba fulani basi moja kwa moja nina uwezo wa kuona kama kifaa changu kina uwezo wa kupokea mawimbi ya 5G.
Naam, hiyo ndio maana halisi kabisa ambavyo nimesema kwamba tutatoa namba fulani kwa ajili ya wateja ambao wakitaka kuangalia kama kifaa chao kinaweza kutumika kwa mawasiliano ya 5G, basi unaweka ile namba kwenye simu yako, then simu yako itakupa taarifa kwamba hii inawezekana ama hii haiwezi kutumika kwa ajili ya 5G.
Sawa sawa.
Na kama haiwezi kutumika kwa ajili ya 5G, basi itakulazimu ukatafute simu nyingine ya mkononi ambayo ina support mawasiliano ya 5G.
Sawa sawa. Sawa sawa. Labda sasa kwa upande wa mteja, mapinduzi haya ya teknolojia ambayo Vodacom Tanzania mmeweza kuyaleta, kuwa wa kwanza kabisa Tanzania kuleta mapinduzi ya kasi ya mawimbi ya 5G. Hii ina maana gani kwenye maisha yetu ya kawaida?
Sasa kitu ambacho naweza kumshauri mteja kwamba ni wakati sasa wa kubadilisha mfumo wake wa maisha. Teknolojia ya 5G inakuja kuleta mapinduzi kama ambavyo nimeeleza hapo awali. Kwa hiyo sasa ni wakati wa mtumiaji kuanza kuzingatia matumizi sahihi ya hii mitandao na matumizi sahihi ya internet. Kwa maana ya kwamba anapokuwa ananunua kifurushi, basi anatakiwa aangalie kama kifurushi kina support matumizi ambayo anataka kuyafanya. Huwezi kuwa unataka kuangalia video, kwa mfano video kubwa ya 2GB, 3GB, alafu unanunua kifurushi cha MB 100.
MB 100.
Kwa hiyo ni muda sasa mwafaka wa watumiaji kuanza kujua namna ya kujua matumizi yao na kujua ni vifurushi gani vina support hayo matumizi yao.
Sawa sawa.
Ya, hicho ni kitu kimojawapo. Lakini pia kitu kingine cha msingi zaidi ni kwamba ni kuendelea kujielimisha, ni kuendelea kupata elimu mbalimbali kama ambavyo kipindi chenu hiki kinatoa, kufahamu namna sahihi ya udhibiti wa matumizi ya vifurushi vyao. Kwa sababu mwisho wa siku kama hautajua namna ya kudhibiti matumizi ya kifurushi chako, then unaweza kuja kuanza kulalamika kwamba kifurushi kimeisha haraka, kumbe ni kwamba tu umetumia kifurushi kisicho sahihi kwa matumizi yasiyo sahihi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo hicho ni moja ya mambo ya msingi kabisa ambayo wateja wanatakiwa wayajue, lakini pia nawashauri pia waachane na simu ambazo hazisupport
Kasi ya mawimbi ya 5G.
kasi ya tunayotaka kwenda nayo. Kwa hiyo wale ambao wana viswaswadu basi nawashauri wafanye mpango sasa wahamie kwenye simu ambazo zina support teknolojia za juu ili waweze kuenjoy na kupata faida ya hii kasi ya hii mitandao tunayoileta.
Sawa sawa. Sawa sawa. Asante sana Bwana Ramadhan, nikushukuru sana na uhakika ndugu mtazamaji atakuwa amejifunza vya kutosha sana kuhusiana na huduma ya 5G ya kwanza kabisa kutoka Vodacom Tanzania.
Nashukuru sana Mario.
Ndugu mtazamaji, nikushukuru sana kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Tulikuwa na Bwana Ramadhan Ramadhan kutoka kitengo cha network Vodacom Tanzania. Naam, usisahau unaweza kuwasiliana nasi moja kwa moja kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii ambayo ni Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Lakini vile vile unaweza ukachati nasi kwa kupitia tovuti yetu ya www.vodacom.co.tz. Na vile vile Unaweza ukachati na sisi kwa kupitia WhatsApp namba 0754100100. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Mario Mpingirwa, mpaka wakati mwingine, asante.